Masala ya kwanza katika masharti ya funga ni kunuia. Na makusudiwa ya kunuia ni nini? Ni kukusudia ibada maalumu ambayo ibada hiyo ni wajibu kwa Waislamu, ipo inajulikana, muda wake unapofika ni muda wa ibada hiyo, na Muislamu aazimie na kuazimia kwamba kuanzia leo hii ambayo mimi nina swaumu, vitu vyote vinavyofunguza sintovitumia, sintokula, sintokunywa, sintokutana na mama watoto kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maana ya nia. Tunaposema nia, maana yake kuna ibada. Ibada hiyo kutoka sisi ni wadogo tumekulika, kutoka ni wadogo tunawaona wazee wanafanyaje? Wazee wanafunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kitendo cha mimi kesho nafunga mwezi ukionekana mwezi wa Ramadhani na ninafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amri ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu, tayari hapo nia ya funga umekusha kuwa nayo. Tayari nia ya funga umekusha kuwa nayo. Anayefunga si lazima kwamba ajue mambo yote ambayo ni haramu kwa aliyefunga yanafunguza. Yani kuna mambo ambayo yanafunguza, si ndio? Muftirat. Je, ni lazima ili nia yako iwe imekamilika utambue kwamba mambo yote yaliyo haramu uyajue? Yani ujue kunywa kitu gani, kula kitu gani, ujue sheria vile vile za kupiga sindano, ujue sheria za kuwekewa maji ndani ya mwezi wa Ramadhani, ujue sheria za kutumia viksi. Je, ni lazima hayo utambue? La, si lazima. Kitendo tu cha kwamba mimi si nitajizuilia na yale mambo yote ambayo hayafanywi na mtu aliyefunga, tayari wewe umeweka nia ya kufunga. Bali kitendo tu cha kujua hata kwa ujumla kwamba kuna baadhi ya mambo ni haramu na kwamba mimi hayo mambo sintoyafanya wakati wa mchana wa Ramadhani, jambo hilo vile vile haliharibu nia yako, nia yako inabakia safi salama salmini. Je, nia ni lazima kuitamka kwamba lazima shekhe baada ya magharibi akae aanze kunuiza bismillahir rahmanir rahim, nawaitu sawma ghad, sawma ghad, an adai, an adai, fardhi Ramadhan, fardhi Ramadhan? La, si lazima. Na hata wale maulama wanaosema kwamba kuitamka nia ni sunna, kama vile Imam Shafi anasema ni sunna kuitamka na wala hasemi ni lazima. Kwa hiyo nia mahala pake ni moyo. Kile kitendo cha mwezi wa Ramadhani umeingia, mimi nakusudia kufunga kesho, tayari imetosha nia. Swali, je, ni lazima kila siku niweke nia upya? Yani kila siku nikishakunywa maji hapa, sawa sawa, eh? Nikishakunywa maji jioni nakunywa maji chap chap, bismillahir rahmanir rahim, ewe Mola wangu wa haki, kwa ajili yako nimefunga, kwa ajili yako nimefungua, Mungu naomba unilipe. Tayari niweke nia, kesho mimi nafunga tena, nimeacha. La, si lazima kusema hivyo. Yani kitendo tu cha kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, mimi kwa kuwa ni mzima na afya yangu ya kutosha, mimi mwezi huu wa Ramadhani nitaufunga, hiyo peke yake inatosha. Kwa hiyo si lazima kwamba kila siku lazima ujaddid, ukae uanze kurudisha memory, kesho nafunga tena. Kitendo cha kwamba ninaingia kwenye mwezi wa Ramadhani na mimi ni wajibu wangu, ni mzima na siha, naifunga Ramadhani, hiyo peke yake inatosha na inakuwa ni nia. Na nia mahala pake ni ndani ya moyo. Wakati mwingine ninanuia kufunga na ninafunga mwezi wa Ramadhani, lakini ninabakia kutwa nzima nimelala. Yani jana nimenuia kwamba ninafunga kesho, alafu nikaingia kwenye usingizi. Tuna baadhi ya watu wanaogopa kukaa na njaa. Tuna baadhi ya watu kila dakika 5 anakula, kila dakika 10 lazima ale atafune kidogo. Sasa watu kama hawa funga inawasumbua. Sasa siku ya kwanza ile baada tu ya kumaliza kula daku saa 9 saa 10 analala. Mwadhini akiadhini Anaswali, baada ya swala ya asubuhi anaingia usingizini, akaingia usingizini mpaka anaamshwa magharibi tayari, mwadhini anaadhini huko, Allahu akbar, Allahu akbar. Jamani vipi? Anaambiwa mwadhini wa magharibi. Funga yako bado ipo, haina mushkili wowote, na nia yako ya funga ipo. Kitendo chako cha kulala ile kutwa nzima hakijaharibu nia yako, hakijaharibu funga yako.